Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi alladhi hadana ila almustaqimi sirata. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa huwa alladhi faddala baina almasajid ribata. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu المنزل عليه والله جعل لكم الأرض بساطا. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi البررة الكرام. أما بعد. Mushahiduna alkiram, ndugu wapenzi watazamaji, tunakutana katika darsa yetu tukijuzana mambo muhimu yanayotaalaki na afya zetu, lakini maisha yetu kwa ujumla, na ni namna gani tutatue changamoto zetu za kiafya, lakini pia kutatua changamoto zetu za kimaisha kwa njia ya kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tulikuwa tukizielezea njia ambazo waganga wa kishirikina au wachawi huzitumia pindi wanapotaka kuwaroga watu au wanapotaka kuwatibia watu wengine. Na leo tutaelezea njia ya tano sehemu ya nne. Njia ya tano sehemu ya nne, tariqatun najasa. Mchawi anapotaka kumroga mtu au kumtibia mtu huwa anatumia njia ya najis. Najisi ni miongoni mwa vitu ambavyo wachawi hutumia sana pindi wanapotaka kuwatibia watu wengine au wanapotaka kuwaroga watu wengine. Kwa mfano, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani anasema, fayata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawji. Ikawa binadamu huko kale wanajifundisha kutoka kwa viumbe wawili walioletwa hali ya kuwa ni mtihani na Allah. Wanajifundisha mambo ambayo yanaweza kumtenganisha mtu na mkewe, na hii ndiyo ile sihiru tafriq, ni uchawi unaoleta farka baina ya mume na mke. Pana njia moja ya kishirikina, njia ya kichawi hii inayoitwa qismul asadil ghadhubi wallaithul wathubi, ni qismu ya simba mwenye hasira. Na huyu simba mwenye hasira si kiumbe mwingine isipokuwa ni mmoja katika wale mashaitani wa kijini, anaitwa Asadul Ghadhub wallaithul Wathub. Jini huyu anatumika sana kuleta farqa katika ndoa za watu, na wengine hutumia njia hii wakidhani kwamba wanafanya sahihi, kumbe hawafanyi sahihi. Wewe unaifanya na wewe unayekwenda kufanyiwa. Sasa hii qismu asadul ghadhubi wallaithul wathubi, nini kinachofanyika? Cha kwanza kabisa huwa kunatafutwa mayai visa. Yakishapatikanwa yale mayai visa, yanaandikwa talasim maalum. Kisha ikishaandikwa hii talasimu hii, ndipo pale yale mayai husomewa. Nini kinachosomwa? Inasomwa hiyo qismu asadul ghadhubi wallaithul wathubi. Miongoni mwa maneno ambayo yanazungumzwa kwenye hiyo qismu ni kusema aqsamtu alaika ayyuhal asad, ninakuapia ewe simba. Na huyu simba ndio jini. Utakuta baadhi ya watu wanasema mimi nina jini bwana, jini wangu ni kisimba. Lakini pia kuna maneno ambayo husemwa ndani yake kwamba ewe asadul ghadhubi, ondoka hapa uende mpaka kwa fulani ibni fulani.
yule anayekusudiwa kufanyiwa faraka. Sasa ukishafika ndani ya nyumba yake, piga ukelele, ukelele wa faraka, ukelele wa chuki, ukelele wa hasira. Maneno haya hutamkwa kwa lugha ya Kiarabu namna ambavyo tulivyoyapokea, lakini pia yanaweza yakatamkwa kwa lugha nyingine yoyote. Yale mayaiviza husomewa yale, na yakishasomewa yale mayaiviza huenda kuzikwa njia panda, au yanaweza yakatumbukizwa chooni kwa namna yule Asadul Ghadhubi alivyotaka. Na kweli ndani ya nyumba kutazuka ule ukelele wa mwanamke kudai talaka au mume kumfukuza mkewe. Utazuka ule ukelele wa hasira. Yawezekana mke akawa na hasira na mumewe au mume akawa na hasira na mke, pasina kujua haya mambo yametoka wapi. Na ndio maana mara nyingine huwa tunawaeleza watu, ukishaona tu mambo yamebadilika, min alhubbi ila albughdhi mufajaa, ghafla mambo yamebadilika kutoka kwenye mapenzi kwenda kwenye chuki, na mlikuwa mkipendana, na wallahi pengine mnachukiana kwa sababu ndogo, basi jua huenda ni sihru tafriq, ni uchawi unaoleta farka umefanywa dhidi yenu nyinyi. Sasa mtu anaweza akafanya akidhani kwamba ni jambo la kawaida hili, ni jambo ambalo linaruhusiwa, au anaweza akafanyiwa akadhani kwamba inaruhusiwa, labda pengine ni mke anataka kumwachanisha mumewe na mchepuko, akatumia njia kama hii. Hii njia ni njia ya kishirikina, lakini pia uganga huu ni uganga wa kishirikina, na huu ni uchawi, wala si uganga, huu ni uchawi kabisa. Njia kama hizi zinatumika, lakini kuna baadhi ya watu hutaka kuwatia nuksi wenzao kwa njia za kishirikina, na wengine huona kawaida tu, ule ni adui yangu, nimeamua kufanya hivyo, malipo ni kutokana na tendo alilofanya mtu. Mtu anahesabu kwamba analipiza kisasi, kumbe ametumbukia kwenye shirki, ametumbukia kwenye uchawi. Huwa kunaandikwa talasimu saba, na hatuzisemi hizi talasimu kwa sababu huu ni uchawi, na lengo letu sisi sio kufundisha uchawi. Zikishaandikwa zile talasimu saba, inachukuliwa atharul matlub, kile kinasaba cha yule anayetaka kutiwa nuksi. Manake ni njia sasa ya kumtia nuksi mtu. Na kinasaba inawezekana ikawa ni nywele zake au kucha au mchanga wa nyayo zake au kipande cha nguo au kitu kingine chochote ambacho kinanasibiana na yule anayetakiwa kurogwa. Kishapatikana kile kinasaba, mchawi anachukua kitambaa cheusi, anakata vipande saba. Kwenye kila kipande anaweka ule mchoro na anaweka vile vinasaba vyake, kisha anafunga kile kipande cheusi, anafunga. Ndani yake kuna uchawi, lakini ndani yake pia kuna vinasaba. Kwa hiyo anakuwa amepata talasimu saba. Anachokifanya siku ya Jumamosi, manake wao wanaitakidi kwamba siku ya Jumamosi ni siku mbaya. Anachokifanya, ile talasimu moja anaiweka kwenye bati, kisha anachutama, anajisaidia juu ya ile talasimu, huku anasema sikusudii kujisaidia haja kubwa, bali ninakusudia kumchafua fulani ibni fulani, aonekane katika jamii kama choo, kama mavi. Anazungumza maneno anayoyataka. Akishamaliza, ile najisi inakuwa iko juu ya ile talasimu, ya ile herizi, kisha anachukua lile bati anakwenda kutupa chooni. Kwa manuizi, nataka fulani ibn fulani mwenye vinasaba hivi awe aonekane kama vile choo, asiwe na thamani. Na siku ya pili atafanya hivyo, na siku ya tatu na ya nne, mpaka siku saba. Hii ndiyo njia inayoitwa at-tariqatu najasa, njia ya kutumia najisi pindi mtu anapotaka kumroga ndugu yake. Na wengine huhesabu kwamba mimi nakwenda kutafuta nusura ya maisha yangu kwa sababu mume wangu anachepuka na mchepuko, kwa ninakwenda kumtenganisha mume wangu na mchepuko wangu. Kwa anahesabu anafanya sahihi. Ziko njia za kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala mnusuru mumeo na zinaa, ziko njia sahihi. Lakini ukifanya njia kama hizi unakuwa umefanya uchawi, unakuwa umetumbukia kwenye shirki, unaingia katika ile waman yushaqiqir rasula Min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi' ghayra sabili almu'minina nuwallihi ma tawalla wa naslihi jahannama wa sa'at masira. Wa fi hadhihi tariqa, katika njia hii ya kutumia najis, yaktubu sahiru almal'una suratan min suwari alqur'ani alkarim bidami alhaidhi au bighairihi min an-najasati. Mchawi anaweza akaandika sura moja miongoni mwa sura za Qur'ani kwa kutumia damu ya hedhi au kutumia kitu kingine miongoni mwa najisi. Haya yanafanyika sana. Mimi niliwahi kuitwa na bwana mmoja, hajui kuandika Kiarabu. Bana, njoo unisaidie shekhe na mgonjwa. Mimi nikajua ananiita, nikamsaidie kuandika kombe. Nimefika pale ananiambia mchinje huyu kuku. Najua basi ni mboga, kamchinja. Namuona anakuja na kinga ile damu. Kisha ananiambia hii hapa karatasi niandikie muawadhataini. Nikamwambia shekhe ni haram. Ni mambo ghairu jaiz fil Islam. Hayajuzu katika Uislamu. Huu ni uchawi, huu ni ushirikina. Sasa haya mambo yako kweli. Anachinjwa mnyama halafu damu ya yule mnyama inatumika kuiandika Qur'an. Sasa wengine wamekwenda mno mpaka wanaandika damu za hedhi. Yaani mwanamke anapokuwa kwenye zile siku zake inakingwa ile damu, inatumika kuandika sura miongoni mwa sura za Qur'an. Kuna wengine huandika ule wino unachanganywa na mkojo au na kinyesi cha haja kubwa huchanganywa, inaandikwa Qur'ani. Tazameni mambo haya. Kwa hiyo haya ni mambo hufanyika haya. Yaktubu sahiru suratan min suwari alqur'ani alkarim, mchawi anaandika sura moja miongoni mwa sura za Qur'ani tukufu, bidamil haidhi, kwa damu ya hedhi, au bighairihi minan najasat, au kwa kutumia kitu kingine miongoni mwa najisi. Thumma yaqulu talasima shirkiya, akishamaliza kuandika sasa anafukiza uvumba maalumu, huku anazungumza talasimu maalum, yale maneno ya kishirikina anazungumza, anafukiza kile alichokiandika. Ushirikina mkubwa huu, huu ni uchawi mkubwa. Akishakuwa anafanya hivyo, anazungumza yale maneno ya kishirikina, hata maana zake hazijulikani, kwa kuwa akishafanya uchafu mkubwa, kwa kuwa amekwishamridhisha shaitani, fayahdhuru aljinniyu, pale pale yule jini anahudhuria. Akishahudhuria yule jini, fayaamuruhu bima yurid, anamuamrisha sasa kile anachokitaka. Bana, mimi nimekuita hapa, nataka ukamtie nuksi fulani, umuharibie mambo yake, nataka ukaingize sumu za maradhi kwa fulani, nataka ukazalishe vifungo kwa fulani. Fayamuruhu bima yurid, anamuamrisha kile anachokitaka. Na kwa sababu asihru muqayyadatu bi awamiri sahiri, uchawi huwa unafata kile anachokitaka mchawi. Wala yakhfa ma fi hadhihi tariqati min alkufri sarihi, na wala haifichikani katika njia hii kuna ukafiri wa wazi, hakuna kurembaremba wala kupambapamba. Yoyote anayetumia njia kama hizi, basi huyo ametumbukia kwenye ukafiri, kafanya ukafiri huyo. Lianna alistihzaa bisura, kwa kuwa kuzicheza shere au kuicheza shere sura ya Qur'an, unaicheza shere Qur'an, kufanya hivyo kufrun billahi alazim, ninamuapa Allah ni ukafiri mkubwa sana. Alistihzau bisura bal biayati min ayati alqur'ani alkarim kufrun billahi alazim, kuicheza shere sura au aya moja miongoni mwa aya za Qur'ani tukufu, huo ni ukafiri mkubwa usiokuwa na shaka. Unaandika sura ya Qur'ani, unaandika aya ya Qur'ani kwa najis, wewe umeicheza shere Qur'an. Fama baluka bikitabatiha bin najasa. Sasa mwanawachuoni anasema kuifanyia shere sura miongoni mwa sura za Qur'ani au aya miongoni mwa aya za Qur'ani ni ukafiri mkubwa. Anasema Ahmad Abdisalami Bali, yani kuicheza shere sura miongoni mwa sura za Qur'ani au aya miongoni mwa aya za Qur'ani, yeye anasema kufrun billahi alazim, ni ukafiri mkubwa. Sasa ndio anasema ikiwa kucheza shere tu maneno ya Allah ni ukafiri, fama baluka bikitabatiha bin najasa, inakuwaje ikiwa utaiandika hiyo Qur'ani kwa kutumia najisi?
Kama kufanyia shere tu maneno ya Allah ni ukafiri. Sasa itakuwaje ikiwa utatumia najisi kuyaandika maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala? Naudhu billahi min alkhudhlan. Huo ni ukafiri mkubwa, Allah tulinde. Wanasaluhu subhanahu, na tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala an yuthabbita qulubana ala aliman, azithibitishe nyoyo zetu katika iman, wa an yumitana ala alislami, na atufishe katika Uislamu, wa an yahshurana fi zumrati khairi lanami, na siku ya Kiyama atufufue katika kivuli cha mbora wa viumbe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na huwezi ukafufuliwa katika hilo, huwezi ukathibitishwa katika hayo, huwezi ukafishwa katika hayo. Lazima kama unatatua changamoto zako za kimaisha, tatua kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kumalizia, kituo chetu cha Abu Jadawi Islamic Foundation kinashughulika na masala ya tiba asilia, tiba mbadala, tiba za kisunna na visomo vya ruqya. Tunasomea na tunatoa dawa kwa wale wenye matatizo mbalimbali pasina kujalisha dini zao. Ofisi zetu zinapatikana jijini Mwanza mjini kati, maeneo ya Mbugani, soko jipya, mtaa wa Unguja, kwenye majengo ya BAKWATA mkoa. Ofisi zetu zinapatikana pale na zinafunguliwa kila siku kuanzia asubuhi na zinafungwa saa 12 jioni. Huduma yetu ni nzuri, tunatawakali kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tunafanya matibabu pasina ushirikina. Una tatizo la maradhi, ugumu katika mali, biashara, ndoa, hii Qur'ani tibyana likulli shay'in, ufafanuzi wa kila jambo, ufumbuzi na ni suluhisho. Ukija tutakufanyia utaratibu mzuri na Allah subhanahu wa ta'ala atajalia wepesi. Kwa wale ambao wanahitaji kuwasiliana na sisi wanaweza kutupigia kupitia 07 63 70 95 05. Narudia tena 07 63 70 95 05. Unaweza pia kutumia mtandao wa Airtel 07 89 70 95 05. Narudia tena 07 89 70 95 05. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.